Jamani, mnajua cha kufanya. Haribuni ulinzi wao, nendeni bila woga, ila hakikisheni hamgusi chandarua chenye dawa. Jamani, msifanye masihara. Je, mpo tayari? Siwasikii. Mpo tayari? Haya, twendeni. Ingieni kwa uangalifu, sawa? Acheni, acheni! Hatari, hatari! Msaidieni, msaidieni!
Tufanye nini, kamanda?
Mrudisheni, mtoeni hapa. Hakikisheni hatumwachi mbu yoyote.
Mambu, samahani, nyinyi ni wanajeshi?
Ndiyo, sisi ni jeshi bora la mbu katika mkoa wote huu.
Jeshi bora la mbu? Hamwezi kuwa jeshi bora, nimewazuia.
Kwa sababu wewe ulikuwa na haraka kama umeme, una kila kigezo cha kuwa mwanajeshi.
Mwanzo nilitaka niwe mwanajeshi, ila sasa hivi nataka niwe mpelelezi ili niweze kutatua kesi na utata.
Mpelelezi eh?
Ndiyo, nataka niwe mpelelezi. Nauliza maswali, nafanya uchunguzi na naandika kila kitu katika kitabu changu cha upelelezi. Baadaye napitia tena kitabu changu na kupata majibu.
Unaweza kunionyesha umeshaandika nini?
Aka, unajaribu kunitega? Sidanganyiki.
Vizuri, vizuri sana. Wanajeshi, inaonekana huyu hatutampata usiku huu. Ondokeni!
Ah, nilikuwa naota ama? Namtafuta Kibena, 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 nimwonyeshe kitabu changu cha upelelezi. Mzee Kigo,
Ah, ni nani wewe? Ah, ni wewe Kiduchu.
Mzee Kigo.
Ah, ingia sasa.
Ah, Mzee Kigo, una tatizo gani?
Sijisikii vizuri Kiduchu, najisikia homa yani. Ah, namsubiri dada yangu aje anichukue bwana, nataka nipeleke hospitali. Da, hali si nzuri. Ah, Kiduchu, umeshika nini?
Hiki ni kitabu changu cha upelelezi. Natumia kuandikia uchunguzi pale ninapotaka kutatua utata wa jambo.
Ah, ah. Ah, pelelezi Kiduchu. Sasa kwa nini hujaribu kutatua utata huu wa jinsi gani nimepata homa?
Hiyo ni sawa. Sawa. Haya Mzee Kigo, niambie, lini ulianza kuhisi kuumwa?
Ilikuwa jana usiku bwana, wakati naenda kulala yani. Alafu nikaanza kujisikia kichefuchefu, alafu kutapika. Da, sasa najisikia mdhaifu sana. Yaani da, ni mdhaifu sana kwenda mwenyewe hospitali. Ndio maana namsubiri dada yangu.
Kwa hiyo umeshapata homa, baridi, kuumwa na kichwa.
Kichefuchefu na kujihisi dhaifu. Kitu kingine,
Na miwasho fulani ya mbu. Gari limefika kunipeleka hospitali. Asante kwa kukaa nami Kiduchu, na kila la heri katika kazi yako ya upelelezi.
namtafuta Kibena anisaidie kazi yangu ya upelelezi.
Shh. Kiduchu, Kibena amelala, anaumwa.
Anaumwa nini?
Ana homa, tumempa dawa za malaria. Mwache alale kwanza. Unaweza kuja baadaye kumwona akiwa amepumzika, sawa eh?
Haya bibi, naweza kukuuliza maswali machache? Ni jinsi gani umepata huu ugonjwa? Mambo Koba.
Poa Kiduchu, vipi?
Nilikuwa nafanya kazi ya upelelezi. Mzee Kigo na Kibena wote wanaumwa. Najaribu kujua kwa nini. Nafikiri itakuwa inahusiana na jeshi la mbu ambalo linakuja kijijini kwetu kila usiku.
Itakuwa hivyo. Unajua nini? Baraka anaumwa pia. Leo asubuhi alikuwa na homa. Mama amempeleka hospitali kupima malaria.
Malaria? Hata bibi yake Kibena anafikiri kwamba ana malaria.
Inawezekana mbu anasambaza malaria, na kama ulivyosema kumekuwa na mbu mjini, basi hao mbu ndo anasababisha malaria.
Ila bibi yake Kibena anasema Kibena analala kwenye neti kila siku. Sasa mbu amempataje?
Baraka naye analala kwenye neti ujue, ila nahisi mbu alimng'ata usiku alipokuwa anacheza karata. Alichelewa kulala jana.
Kuna kitu kinaendelea. Inabidi niendelee kupata dondoo. Unataka kwenda na mimi?
Samahani, mimi siwezi, inabidi mimi nibaki na Mwenda. Jaribu kumuita Toto Tembo akusaidie.
Tembo, toto tembo. Tembo, toto tembo.
Kiduchu, we Kiduchu, Kiduchu mambo. Kibena yuko wapi?
Anaumwa, amepumzika nyumbani. Alafu Baraka ameenda hospitali kupima malaria. Unajua nini? Mimi ni mpelelezi na nataka kujua kwa nini. Nafikiri wote wanaumwa kwa sababu ya jeshi la mbu linalokuja kijijini kila usiku.
Jamani, natumaini wanaendelea vizuri. Naweza kukusaidia katika kazi yako ya upelelezi?
Nahitaji msaada wowote ninaoweza kupewa.
Tusaidieni, mama anaumwa.
Hata mama ndege anaumwa.
Mama Ndege, pole kwa kuumwa eh?
Asante.
Unaumwa nini?
Nadhani nina malaria, maana nahisi homa, baridi, kichefuchefu afu naumwa na kichwa hivyo. Lakini sasa sina uhakika mpaka niende hospitali kupima.
He jamani, uling'atwa na mbu?
Ndiyo, kuna usiku mmoja nilikuwa nasoma kitabu nikasinzia kitini. Nafikiri hapo ndipo aliponing'ata.
Basi utakuwa na malaria.
Hapana, inawezekana magonjwa mengine. Unajua magonjwa mbalimbali husababisha homa, hivyo ujue. Afu kila ugonjwa unahitaji dawa yake. Huwezi kujua unywe dawa gani mpaka umwone daktari na akupime ili ajue unaumwa nini.
Lakini Kibena hajapimwa.
Na bibi yake anasemaje? Hajaumwa na mbu.
Wakati tunaenda hospitali ni bora tumpitie twende naye.
Ni vizuri mmemleta hapa kupimwa. Hana malaria, ana homa nyingine kabisa, na tumempa dawa sahihi ya ugonjwa anaumwa.
Unaona, Ni muhimu sana kupima ili kuwa na uhakika dawa gani unahitaji.
Ukihisi homa, ujue unaumwa, unaanza kuhisi ugonjwa. Acha kuchelewa wala kupuuza, hospitali kapime haraka. Dawa sahihi utapata, ukweli nakwambia, hospitali ni muhimu sana. Na vipi kuhusu Mama Ndege, Mzee Kigo na Baraka, uliwapima pia?
Ndiyo, wote wana malaria na nimewapa dawa pia. Yaani ninavyokuambia, kuna watu wengine 11 waliotoka kijiji cha Kokotoa ambao wamekutwa na malaria wiki hii.
Oh, hapana.
Daktari, nimekuwa nikifanya kazi ya upelelezi. Nafikiri najua kwa nini imetokea hivi.
Sasa dokta, tufanye nini?
Sasa hivi nina kazi nyingi jamani. Inabidi niwahudumie watu wengine pia wanaoumwa.
Lakini mimi ni mpelelezi. Nimeshafanya kazi yangu.
Lakini sasa kazi ipo kwenu, kuzuia maambukizi mapya ya malaria.
Nimeshafanya kazi yangu. Kwani nimeshajua tatizo ni nini.
Na sasa ndo muda wa kutatua.
Haitoshi tu kujua chanzo cha tatizo. Ukishajua chanzo cha tatizo, huo ndio muda wa kulitatua. Twende tukatatue, twende tukatatue, twende tukatatue, twende tukatatue.
Haya, ngoja tukafikiri kwa makini. Unajua nini? Kitu cha kwanza cha kufanya ni kuimarisha ulinzi wetu dhidi ya jeshi la mbu.
Na ili tufanye hivyo, inabidi tujue wanapanga nini.
Taarifa!
Nimeingia kwenye chumba cha wavulana wawili kupitia dirisha la wavu. Nimeweza kumng'ata mdogo, lakini sikuweza kumng'ata mkubwa, kwa sababu analindwa na chandarua kila usiku.
Kamanda, nimepita kwenye nyumba nyingi sana ambazo hazitumii chandarua. Twende tukazivamia usiku kwa nguvu.
Msisitizo upo katika sehemu za kuzalishia kwenye madimbwi. Nendeni kwenye madimbwi. Mtume mwanajeshi mmoja akaangalia kama umepulizia dawa kabla hamjaingia. Kumbukeni, hamtakiwi kunusa ile dawa. Sawa mbu, kaeni katika nafasi zenu.
Inabidi tufanye kitu sasa hivi kabla hawajatuvamia usiku.
Wamesema watavamia nyumba ambazo ulinzi wake ni mdogo. Inabidi tuhakikishe wavu wa kila nyumba ni mzima.
Unajua wale wanaogopa dawa ya kupuliza?
Dambu, dambu.
Inabidi tuhakikishe tumepuliza dawa katika nyumba zote mchana. Unajua wale wanasemaje? Wanapata msaada toka kwenye madimbwi.
Sawa sawa, huu ndo mpango. Moja, kuhakikisha kila mmoja anatumia chandarua. Mbili, tutengeneze ulinzi nyumbani ili mbu asiingie. Sawa? Tatu, kusafisha madimbwi. Lakini bado hajapanga mpango mbadala ikitokea mmoja wetu ameng'atwa na mbu.
Inabidi tuhakikishe kwamba inapotokea mtu anaumwa aende hospitali. Daktari atampima na kama ana malaria atatibiwa hospitali. Ukihisi homa ujue unaumwa, unaanza kuhisi ugonjwa. Acha kuchelewa wala kupuuza, hospitali kapime haraka. Dawa sahihi utapata, ukweli nakwambia, hospitali ni muhimu sana.
Tuna kazi nyingi za kufanya leo. Lazima tutahitaji msaada.
Toweni chandarua. Nizione hizo chandarua. Toweni chandarua. Tutatumia chandarua, twende.
Mbu wanakuja, ni lazima kujiandaa.
Jilinda, hamna haja ya kuogopa. Mbu wanakuja, ni lazima kujiandaa. Tukijilinda, hamna haja ya kuogopa. Mbu wanakuja, mbu wanakuja, mbu wanakuja, yeah. Mbu wanakuja, mbu wanakuja, mbu wanakuja, mbu, mbu.
Ye, jeshi la mbu linakuja. Nani asiyeona? Inabidi tujilinde usiku unapokuja. Wala usiogope, najua tutashinda. Tuwe pamoja, kazi kuifanya. Tuna kila kifaa tunachokihitaji. Aha, chandarua, wavu na dawa ya kupuliza. Tutazuia malaria kabla haijaanza na kulifukuzia mbali hilo jeshi la mbu.
Mbu wanakuja,
Pigeni kelele, nione vyandarua vyenu.
mbu wanakuja,
Pigeni kelele, nione vyandarua vyenu.
mbu wanakuja,
Pigeni kelele jama, nione vyandarua vyenu.
mbu wanakuja,
Wekeni vyandarua vyenu.
Lakini saa zingine mbu anaweza kufanikiwa akang'ata binadamu, akapata homa na kujisikia vibaya, akasikia joto au baridi kali, yani usiku mzima. Usinywe dawa yoyote, nenda hospitali, nenda ukapimwe, muone daktari. Yeye ndo anajua matibabu sahihi. Nenda hospitali ndugu yangu, nakusihi.
mbu wanakuja,
Pigeni kelele, nione vyandarua vyenu.
mbu wanakuja,
Pigeni kelele, nione vyandarua vyenu.
mbu wanakuja,
Pigeni kelele jama, nione vyandarua vyenu.
mbu wanakuja, mbu, mbu, mbu wanakuja,
Jamani, tujilinde,
mbu wanakuja,
tulinde afya zetu.
mbu wanakuja,
Nasema pigeni kelele.
mbu wanakuja.
Wekeni vyandarua vyenu.
Sawa mbu, kaeni katika nafasi zenu. Tayari? Anza!
Tunahitaji msaada. Twende kwenye madimbwi. Twendeni kwenye madimbwi. Twendeni kwenye madimbwi.
Hii ni kazi yako, au sio mpelelezi? Kamanda mzuri anakubali pale anaposhindwa.
Kwa hiyo unamaanisha unaondoka?
Da! Kijiji hiki ulinzi ni mkali sana, tunaondoka kwa sasa. Lakini kumbukeni kujilinda, maana mkiacha kutumia neti na kupuliza dawa, tutarudi. Haya, ondokeni.
Hisabati ni nini? Hisabati mikakati kila siku na kila wakati. Hisabati ni vipimo, urefu na upana. Nani anabisha? Kuna anayekana. Hisabati ni maneno, herufi na matendo, kuongeza na kutoa. Hayo ndo maisha. Nani anabisha? Hebu jumulisha, toa, gawanya, halafu zidisha. Umepata jibu? Unaona aibu? Acha wewe. Hesabu zinatibu, hasitaki papara. Fanya taratibu, ukifanya kwa haraka aisee utaharibu. Hesabu ni kila kitu hapa duniani. Unapokula ugali unahesabu matonge, unapotembea unahesabu hatua. Hata naporapu hapa natumia hesabu. Unapoendesha gari unahesabu kilometa. Hujui kilometa na kucheka. Ni hesabu meno basi hapa napocheka. Umepata mangapi? Hebu ufanye hisabati. Hisabati ni maumbo ya urefu na upana na kina. Ndiyo maana tunasema XYZ. Hisabati ni namba za kila siku unatumia kuhesabu hela, kuhesabu kila kitu ndugu yangu. Sasa hebu hesabu madoa yangu kwenye ngozi hapa. Yako mangapi? Napofata majani pia natumia hesabu kule kwenye mti. Umeelewa eh? Haya.
Kuwa wa kwanza kujua wakati video mpya za Ubongo Kids ziko hewani, jiunge na Ubongo Kids YouTube leo. Ni rahisi sana. Ingia kwenye app ya YouTube kwenye simu yako au kompyuta yako, kisha andika Ubongo Kids na utapelekwa kwenye ukurasa wetu. Bonyeza subscribe au jiunge, kisha anza kuangalia video za Ubongo Kids. Usikose kuelimika na kuburudika na Ubongo Kids YouTube. Inanoga!